Ya kombe la shirikisho. Maana yake tuna viongozi ambao wanaweza kusupport vijana. Nitumie fursa hii kuambia wachezaji vijana, kama una ndoto za kufika mbali kimpira, njoo Yanga. Mtazame Mzize kama role model. Achilia mambo yote, tazama maisha yako. Njoo Yanga ukuze kipaji chako, upewe nafasi. Usiende timu nyingine ukakosa hata kioo cha kukitazama. Maana mchezaji kijana, timu nyingine unakwenda hata role model wakema hapa ucheze kama nani, unaona mazinga umbo tu mazingzong mengi. Njoo Yanga vijana, mfikie ndoto zenu. Leo hii Mzize kafika thamani ya bilioni 20 kwa sababu ya investment ambayo Yanga imefanya. Na investment, ndugu zangu waandishi ambao tunazungumza hapa, ni investment ya kuleta technical staff wazuri, kuhakikisha Mzize analipwa vizuri na kuhakikisha pia anapata walimu wazuri wa kumfundisha, ndio mchezaji ana develop. Sasa huwezi kuwa wewe unasajiliwa kwenye timu alafu timu moja unacheza na Mkwala. How will you develop ukiwa unacheza na Kitale? Una develop vipi? Unakuja Yanga kijana mdogo, unakutana na Pacome Zouzoua, unakutana na Maxi Mpia Nzengeli, unakutana na Stephane Aziz Ki, unakutana na Musonda, unakutana na Dube, unakutana na watu tofauti tofauti wenye uwezo. Kwa hiyo kama kijana unakutana na watu hao, ukatrain nao, lazima ukue. Lakini ukikutana na Kitale, what next? Hiyo ni Mario alivyoimba pale. Nani ana namba yako mzungu tumpigie. Kuna mtu ana kipaji ndo Kitale sasa alikuwa kesha kuwepo. Mliona vurugu ndugu zanguni? Mliona vurugu yoyote? Sana sana mimi niwapongeze mashabiki wa Mazembe, jana wametuletea ngoma. Wametupigia ngoma vizuri kwetu tukiwa tunawashona. Na wale watu wana roho ngumu kwa sababu kila tukiwaweka wanaendelea kupiga tu. Wale wa Kongo kweli wale. Wale mimi risk hao wenzetu kila tukiwaweka wanaendelea kupiga ngoma. Wanaweka ngoma Kwa hiyo hakuna fujo yoyote. Sisi tuliwaahidi tutakwenda kuwashona kwenye pitch na tumefanya hivyo. Na wameondoka kwa amani. Mengine hayo ni kupapatika tu kwa mpira. Wachukua tatu wanatatarika tatarika basi, lakini quality ya kwenye pitch ndugu zanguni iko mbali mno, mbali mno. Sisi inshallah kwenye hili kundi hili ambalo tumefufuka hapa hii mzunguko wa pili, sisi hili kundi tunakwenda kutoboa. Tunakwenda robo finali inshallah. Haina uhakika kabisa kwa sababu nimeona wachambuzi wengi wanachambua, oh, huyu Mwarabu akimfunga Al Hilal leo shughuli ya Yanga imeisha. Wote hamjui mpira nyinyi. Hawajui football.
Yeah.
Sisi Yanga sisi tuliofika sasa hivi hatutazami matokeo ya mtu mwingine.
Kwa hiyo yote ashinde.
Tazama matokeo yetu. Ashinde Al Hilal, ashinde yule MC Alger, sisi hatujali kwa sababu MC Alger akimfunga Al Hilal pointi ngapi? 7. Akimfunga Mazembe, of course hiyo kama pai 10, si ndio? Anakuja Benjamin na pointi ngapi? 10. Sisi tunakwenda kumshona Al Hilal pointi ngapi? 7.
7.
Zinakuwa 7. Mechi ya mwisho na nani? Ndo head to head inakuja kuamua. Katufunga ngapi kule? 2 katufunga kwake, si ndio? Sitamshona hapo. Mkono utasimama.
Hesabu ni pointi 3 la
Eh?
Yaani sisi ni tatu zetu, hatuwazi. Yaani mechi ya leo mimi hata siwezi kuiangalia.
Ah?
Kwa Mungu sana angalia nini? Mimi nawaza ya kwangu. Mimi nikiwashona hawa wawili wote mimi nakwenda. Yaani hawa watajua wafungane, watoke sare, watajua wenyewe. Sisi Yanga tutaangalia ya kwetu. Tunamshona ule Al Hilal Omdurman, tutamshona vilivyo yule Mwarabu akija kwa Mkapa. Yaani yeye atachukua pointi 10. Anatoka nazo hizo. Kama ambavyo kuna watu wanatoka.
Haya, hatari kweli, tambo kweli kweli, na wana kila sababu, lakini umemsikia hapa anasema Clement Mzize bilioni 20 Simba Oranga walishakataa zile za Wydad
20.
Yeah.
na timu nyingine, ofa nyingi tu walizikataa, na sasa hivi wanamuuza kwa bilioni 20.
Nafikiri ni kitu ambacho amekuwa na kuwa Clement Mzize toka ambapo aliaminiwa kutoka timu ya vijana kwenda timu ya wakubwa, na kuna kitu ambacho anakionyesha kila msimu, na amekuwa na namba nzuri toka anacheza msimu wa kwanza, wa pili katika eneo la kufunga katika ligi, lakini na michezo ya kimataifa.
Ndio.
Na ndio maana ukiangalia kwa upande wa Mzize amekuwa anatumiwa katika nafasi tofauti tofauti. Ukiangalia kwa siku za hivi karibuni kwa upande wa Ramovic amekuwa akimtumia katika nafasi ambayo namba 7 mara baada ya kuumia kwa Maxi Mpia Nzengeli, namba 7 anacheza kama yeye, lakini saba yake ni saba ambayo inakuwa anaingia ndani, kitu ambacho amekuwa anatoa faida kubwa kwa upande wa eneo la juu pale katika eneo la kuweza kuwa na option nyingi za kufunga magoli. Ndio maana ukiangalia kwa upande wa Mzize kuna muda anaweza kaingia ndani, lakini ikampa uhuru Dube kutoka eneo hilo la namba 9 kwenda maeneo mengine ya pembeni.
Ndio.
Ndio maana ukiangalia kumekuwa na hiyo switching ambayo imekuwa na faida kwa upande wake. Na umuhimu wa Mzize ni pindi ambapo timu inashambulia na amekuwa anatoa pressure kwa mabeki. Jana ukiangalia mabeki wa Mazembe kwa asilimia kubwa alikuwa na wakati mgumu jinsi ya kumkaba Clement Mzize.
Kutokana na uwezo wake, height ya Mzize, lakini nguvu zile ambazo alikuwa nayo, ana uwezo wa kubato baina yake yeye na mshambuliaji ama beki wa Mazembe, kitu ambacho kilikuwa kinawapa wakati mgumu. Kuna muda mpaka anafanyia madhambi na defender zaidi wawili, lakini uwezo wa kumiliki mpira, amekuwa na uwezo wa kuuficha mpira, kimiliki mpira kunyang'anya inakuwa ni kazi kubwa sana, na maana yake ndio uwezo wa kutunza mpira huo. Lakini kitu ambacho ameongeza ni utulivu katika eneo la lango. Kwa misimu hii miwili kuna kipindi alikuwa anakosa utulivu huo Clement Mzize. Rejea mechi ya Yanga na Mamelodi, ni mechi ambayo kama angeongeza utulivu alikuwa na uwezo kuiamua mechi yote mbili, ya kwanza na kule ugenini. Lakini safari kama kuna kitu ambacho amekuwa nacho, ameongeza utulivu na ndio maana amekuwa na uwiano mzuri wa kufunga mabao na kutengeneza kitu ambacho amekuwa bora kwa upande wake. Lakini unampongeza kwa jinsi ambavyo amekuwa anajiweka katika nafasi. Yaani kwamba yeye amekuwa ni sehemu ya mpango ule wa mashambulizi, anavyojiweka, kitu ambacho kinafanya timu kuwa inapata faida kutokana na yeye. Kwa hiyo ni kitu ambacho naona ana uwezo wa kushambulia nusu nafasi. Jana amefanya hivyo katika goli la tatu, maana yake unashambulia nusu nafasi zile ambazo zinaonekana, ile mianya, na ndio hapo unapoona sababu bora kwake yeye. Goli la kwanza lilofunga ni goli la uwezo wake binafsi. Hakutegemea kama kipa angepiga. Yaani yule kipa ambaye alikuwa pale golini labda aliamini kwamba angekwenda dribble afa akatoa pass kwa watu wengine, lakini akashangaa akapiga pale pale. Kwa hiyo ni uwezo ambao namsifia Clement Mzize. Kwa kwangu mimi naona kwa mechi ya jana, hata ukiniambia nitoe man of the match, nitampa Clement Mzize.
Clement Mzize. Nyoni, twende tukamulike sasa kwenye upande wa kimbinu timu zote mbili zilivyoingia. Kocha Ramovic ni kama vile ali take risk wanasema, aliamua kujilipua kwa kuanza na wachezaji wale wote washambuliaji, lakini ilimlipa kiasi gani kwenye upande wa kiufundi? Na tuangalie pia Mazembe ambao katikati ya uwanja walikuwa na watu wa shoka kweli kweli, wakina Zemanga Soze na bato ilikuwa inaonekana pamoja na pembeni kule kwa Oscar Kabwiti na Kibwana Shomari.
Ya, ukitazama kwenye mchezo wa jana kila timu ilikuwa na ubora kwenye mahala fulani, lakini pia ilikuwa na udhaifu kwenye mahala kwingine.
Ndio.
Ukitazama Yanga kwanza, wao ndo kwa kiasi kikubwa sana walikuwa wanahitaji mchezo, kwa sababu ukitazama sehemu ambao walikuwepo ama alama ambazo walikuwa nazo kwa kiasi kikubwa jana, kama wangekosa matokeo ya ushindi, manake zile asilimia za kwenda kwenye hatua ya mtoano zinakuwa zinazidi kupungua. Sasa kwenye mchezo wa jana unaona Yanga walikuwa wanajaribu kutawala mpira pale mchezo pale wanapokuwa na mpira na pale wasipokuwa na mpira. Mara nyingi walipokuwa na mpira ulikuwa unaona wanajenga mashambulizi na mabeki wawili, lakini kuna baadhi ya nyakati unaona anakuja Khalid Aucho kwa maana katikati ya mabeki wawili, lakini pia kuna baadhi ya nyakati alikuwa anaenda maeneo ya pembeni mwa uwanja ili kuweza kuisaidia timu kuweza kusafirisha mpira kuelekea kwenye eneo la mbele, kwa sababu ulikuwa unaona kuna baadhi ya nyakati TP Mazembe walikuwa na kabia kwanza, walikuwa wanakabia kwenye mid block kwa maana katikati ya uwanja, lakini kwenye mstari wao wa mbele ulikuwa ni mara nyingi ni 4-2-4 ama 4-4-2. Sasa kuna baadhi ya nyakati inahitaji ukae na mpira kidogo ili uweze kusafirisha, lakini ukiachana na kumtumia Khalid Aucho kwenye kuweza kusafirisha mpira, pia alikuwa anamtumia Pacome Zouzoua ambaye wote tunafahamu jinsi gani amekuwa na ubora mkubwa sana wa kuweza kukokota mpira. Ulikuwa unaona mara nyingi anakuja maeneo ya katikati mwa uwanja anachukua mipira na anaikokota kuelekea kwenye tatu ya mwisho wa upinzani. Lakini kulikuwa na changamoto wakati timu ikiwa inamiliki mpira. Mara nyingi mipira ilikuwa inafika kwenye tatu ya mwisho, lakini bado kwenye zile decision ambazo zilikuwa zinafanyika zilikuwa na changamoto. Ukitazama kwenye mchezo wa jana waliweza kutengeneza nafasi nyingi sana, lakini kuzibadilisha bado ilikuwa ni changamoto. Lakini sehemu nyingine ambayo Yanga walikuwa na ubora mkubwa ni pale ambako walikuwa wanampola mpira mpinzani.
Ndio.
Tumetazama jinsi ambavyo walikuwa wanafanya kwenye ligi kuu Tanzania Bara, tukasema kama TP Mazembe hapa wasipokuwa makini na wakaleta masihara wanapojenga mashambulizi kutokea kwenye eneo la chini, lakini pia watakapoleta masihara kwenye eneo la katikati mwa uwanja, basi kwa kiasi kikubwa sana wanaweza kuadhibiwa, kwa sababu kwenye kipindi cha hivi karibuni Yanga wamekuwa na ubora mkubwa sana wa kuweza kuzitumia hizi turnovers, yani wanamnyang'anya mpira mpinzani haraka, wanapiga pasi za kwenda mbele kwa ajili ya kuadhibu, na mara nyingi wamekuwa wakifanya hivyo kwenye tatu ya mpinzani, kwa maana anapokuwa anajenga mashambulizi, lakini pia eneo la katikati mwa uwanja.
Na kumwadhibu.
Ukitazama goli la pili pamoja na goli la tatu ambao wamefunga Yanga kwenye mchezo wa jana, zilikuwa ni turnovers, wanamnyang'anya mpira mpinzani, wanapiga pasi za kwenda mbele.
Ndio.
Na kitu kizuri kwao ni kwamba wana wachezaji wenye maarifa kwenye kila sekta. Yaani eneo la katikati mwa uwanja unamkuta Khalid Aucho ana maarifa makubwa, Stephane Aziz Ki ana maarifa makubwa sana, Pacome Zouzoua ana maarifa makubwa. Lakini tazama kwenye eneo la mbele kwa maana ya ushambuliaji, Prince Dube naye ana maarifa makubwa. Clement Mzize amezidi kuwa bora kila siku, kwa hiyo inakuwa rahisi sana kuweza kuadhibu wapinzani. Lakini kwa upande wa TP Mazembe kuna baadhi ya maeneo ambayo yalikuwa ni vizuri. Sasa dakika za mwanzo za mchezo ulikuwa unaona kuna baadhi ya nyakati wanajaribu kujenga mashambulizi kutokea kwenye eneo la chini, lakini walikuwa wanapenda kutumia maeneo ya pembeni mwa uwanja ambako huku wana wachezaji ambao wana ubora mkubwa sana kwenye mmoja dhidi ya mmoja.
Ndio.
Ndio maana unaona Oscar Kabwit amekuwa akiimbwa sana. Kwa nini? Kwa sababu ya kile ambacho alikuwa anakionyesha uwanjani. Lakini baada ya kupata goli nafikiri wao ndo waliamua huu mchezo waweze kufungwa. Pamoja na kwamba Yanga walikuwa na ubora mkubwa sana. Kwa sababu tunasema ukiwa unaongoza, moja kati ya vitu muhimu ni jinsi gani unafanya game management, yani utautawala mchezo unapokuwa na mpira na usipokuwa na mpira.
Na mpira ndio.
Ukitazama kihistoria, hata kabla ya mchezo wa jana, unarejea kwenye mchezo dhidi ya Yanga ambao walicheza Kongo, dakika za mwisho yote tulizungumza hapa kwamba kama mchezaji wa TP Mazembe angeamua kukaa na mpira, maanake wasingeruhusu ile goli. Mtu aliamua tu akaachia mpira uweze kwenda nje ili Yanga waje warushe. Lakini unarejea mchezo dhidi ya Al Hilal kule ugenini, wanaruhusu goli dakika za mwisho. Yaani nyakati ambazo unahitaji upate walau hata alama moja, wewe unapeleka wachezaji wote mbele, alafu huku nyuma unaacha wachezaji wachache na wakiwa kwenye muundo mbaya. Sasa kwenye mchezo wa jana, tazama goli la kwanza ambao waliruhusu. Yaani wachezaji wote wako upande mmoja, mchezaji mwingine yuko chini. Tunasema mara zote ukiwa unacheza